Ujio wa Donald Trump kama rais nchini Marekani bado unawavuruga watu wa Magharibi. Ujerumani inaamini kwamba Donald Trump anapanga kuiangamiza Marekani. Hata hivyo, Balozi Andrea Michels anadaiwa kwamba anasema rais ajaye wa Marekani atachukua hatua kali dhidi ya taasisi za kidemokrasia na vyombo vya habari, na hivyo ataweza kuiharibu Marekani mara moja, na kwamba hata uchumi wa Marekani huenda ukadorora, lakini pia hii itasababisha hali ya uchumi wa mataifa mengine pia kudorora, kwani Marekani ni moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yana uchumi mkubwa na ndiyo yanaendesha uchumi kwa kiasi kikubwa wa ulimwengu. Balozi wa Ujerumani nchini Marekani Andrea Michels ameionya Berlin kwamba rais ajaye Donald Trump huenda akajaribu kudhoofisha demokrasia ya Marekani, lakini pia amezungumza hayo kupitia shirika la habari la Reuters ambalo limemnukuu. Kiongozi huyo wa chama cha Republican amekuwa akishutumu usimamizi wa Joe Biden kwa kuwatumia silaha FBI na idara ya sheria, wakiwatuhumu wote kwa kuanzisha uwindaji wa wachawi dhidi yake. Huko nyuma, mnamo mwaka 2022, Donald Trump pia aliwashutumu wote wawili kama wanyama wabaya wanaodhibitiwa na walaghai wenye msimamo mkali wa kushoto, wanasheria na vyombo vya habari. Katika ripoti ya kipekee siku ya Jumamosi, shirika la habari la Reuters limenukuu waraka wa siri unaodaiwa kutiwa saini na Michels, na ilikuwa ni tarehe 14 Januari, ambapo inadaiwa alitabiri kwamba Donald Trump atatafuta mkusanyiko wa juu zaidi wa mamlaka kwa gharama ya Congress na majimbo ya shirikisho. Inasema kanuni na mizani ya kimsingi ya kidemokrasia itahujumiwa kwa kiasi kikubwa. Bunge, vyombo vya habari na vyombo vingine vya dola vitanyang'anywa uhuru wao na kutumiwa vibaya kama mkono wa kisiasa. Big Tech itapewa mamlaka ya kutawala, kwa maana ikulu ndio itakuwa na mamlaka ya kila kitu ndani ya Marekani katika utawala wa rais ajaye wa Marekani Bwana Donald Trump. Kulingana na chombo hicho, balozi huyo wa Ujerumani nchini Marekani anadhani Donald Trump hatasita kupeleka jeshi ndani ya nchi ili kutimiza ahadi zake za kampeni kama vile kuwafukuza kwa wingi wahamiaji haramu. Michels pia inasemekana amependekeza kuwa muhula wa pili wa Trump madarakani ungeweza kuleta ufafanuzi upya wa marekebisho ya kwanza na utawala mpya ukiwafuata wakosoaji. Ingawa serikali ya Ujerumani haijatoa matamshi yoyote juu ya chuki kuhusu chama cha Republican, Kansela Olaf Scholz siku ya Ijumaa alimkashifu bilionea wa teknolojia anayeishi Marekani Elon Musk, ambaye hivi karibuni ameibuka kuwa mmoja wa washirika wa karibu wa Donald Trump. Alimshutumu mkurugenzi huyo wa taasisi ya Tesla na SpaceX kwa kujaribu kuingilia siasa za Umoja wa Ulaya kwa kuunga mkono haki kali kote Ulaya, Uingereza, lakini pia hata Ujerumani. Mwezi uliopita Musk alimwelezea Scholz kama mpumbavu asiyekuwa na uwezo wa kuongoza katika Ujerumani, akisema kuwa chama cha mrengo wa kulia mbadala kwa Ujerumani AfD ndicho chama pekee chenye uwezo wa kuokoa Ujerumani. Wiki iliyopita pia tajiri huyo wa teknolojia aliandaa mtiririko wa moja kwa moja na mwenyekiti mwenza wa AfD Alice Weidel kwenye ukurasa wa X katika jukwaa lake la mtandao wa kijamii. Wiki kadhaa baada ya ushindi wa Trump katika uchaguzi wa rais wa Novemba 5, alimteua mshauri wa zamani na mwaminifu zaidi Kash Patel kuwa mkurugenzi anayefuata wa FBI. Katika kitabu kilichochapishwa hivi majuzi, mtetezi huyu wa zamani wa umma alikashifu kazi za shirika hilo akitaka urekebishaji wake kamili. Kiongozi huyo wa mali isiyohamishika amemteua mwanasiasa huyo mwezi Desemba mwaka 2023 kwamba Rais Joe Biden alikuwa akitumia silaha serikali dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa kama mbabe wa kisiasa wa ulimwengu wa tatu. Biden na washirika wake wa itikadi kali wa kushoto wanapenda kujifanya kama washirika wa demokrasia, Donald Trump aliwaambia wafuasi wake, akihitimisha kuwa demokrasia si mtetezi wa demokrasia ya Marekani. Joe Biden ndiye mharibifu wa demokrasia ya Marekani, anamaliza hivyo Donald Trump. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana. Lakini nikwambie tu tutakuletea habari nyingi, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kuapishwa kwa Donald Trump kama rais wa Marekani. Wakati huu endelea kuwa nasi wakati wote.